Mambo vipi mtazamaji wa Manyuz TV? Ebana, msanii wa Bongo Flavour ambaye kwa sasa ana trendi sana mitandaoni akionyesha picha alizopiga na wachezaji mbalimbali wanaochezea nje ya bara la Afrika, nikimaanisha Marekani na kwingineko. Hapa anamzungumzia Ommy Dimpoz au waweza kumuita Pose kwa Pose kama AK yake inavyotambulika. Alionekana pichani na wachezaji kadhaa kama Cristiano Ronaldo, Mohamed Salah na wachezaji wengine wenye majina makubwa, na wengine akijaribu kuwapatia jezi ya Tanzania, yani Taifa Stars, kama uzalendo wa nchi yake. Kabla ya picha hizi kuanza kutembea, alianza kuonekana msanii mwenzake ambaye ni Young Killer. Alionekana pia kwenye picha alizopiga akiwa kwenye uwanja wa klabu ya Arsenal. Lakini kwa upande wa Young Killer alikuwa wazi kwa kuambia washabiki zake kuwa kuna project inakuja, kwa hiyo wakae mkao wa kula. Tukaona kabla ya project za Young Killer kuanza kutoka, tukaanza kuona msanii mwenzake ambaye ni Ommy Dimpoz naye akaanza kuachia picha zake pamoja na video clips alizorekodi na wachezaji hao wa Marekani. Hii iliwapa attention mashabiki zake pamoja na watu mbalimbali ambao wanafuatilia mziki wa Ommy Dimpoz kujua kuna kitu gani ambacho anakuja nacho msanii huyu wa Bongo Flavour. Na kwa sababu walikuwa wanatupia picha hizi mara kwa mara, maoni ya watu yakawa mengi. Wapo waliokuwa wanasema, vipi bro, mbona ulikuwa unangoja Young Killer aachie picha zake na wewe ndo uachie za kwako ili umfunike au? Na wengine wakawa wanamjoki eti vipi bro, umekaa geti la kuingilia nini? Kila mchezaji anaingia unamuomba selfie. Na wengine walikuwa wamekaa kimya tu kujua ni kitu gani ambacho amepanga kuja nacho msanii huyo Ommy Dimpoz, kwa sababu tunajua msanii wa Bongo Flavour ukiona kuna kitu kina trend kwa upande wake tofauti na music, basi huenda akawa anaandaa project zake za music kuja nazo kwa njia hiyo ya kufanya kiki. Jibu likaja kuwa aha, mapema mwezi huu wa 8 msanii huyu wa Bongo Flavour Ommy Dimpoz aliweka posti katika mitandao yake ya kijamii kama swali hivi, akiomba mashabiki zake kutambua au kuotea ni siku gani ataitoa albamu yake mpya, na atakayepatia siku hiyo atampa zawadi. Ndipo tukajua kuwa kumbe mapicha picha pamoja na zile video clips na wale mastaa wa soka la Marekani huenda ikawa ni project ya kuachia albamu yake mpya atakayokuja nayo. Ukizingatia msanii Ommy Dimpoz ana muda mrefu hajaachia albamu yake, kwa hiyo alitaka aachie kiki kwanza ndipo aachie album. Tusubiri tuone albamu hii amepanga aiachie lini na jina la album, na albamu itakuwa ina ngoma ngapi, na je, ngoma zitakazokuwa kwenye album zitakuwa kali? Kwenye hii kiki amefanikiwa kutrend vipi kwenye album, atatrend pia? Ungana na Manyuz TV ili kupata updates zilizosimama pamoja na stories za wasanii. Kumbuka kusubscribe ili usipitwe na kila video kutoka katika channel yako hii. Ni kuage kwa sasa, tukutane katika video zinazokuja.